Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Mtazamaji, asante sana kwa kuja kutuangalia sisi kama Joy Gospel TV. Na leo hii tumepata mgeni ambaye amekuja kututembelea. Huyu mgeni anatokea Afrika Kusini, atajitambulisha zaidi, ni Nabii Josh, lakini tutapata taarifa zaidi kutoka kwake na tutapata kupokea kaneno kwa fupi kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu. Naomba ubarikiwe na hiyo unapoendelea kuangalia na kutusikiliza. Asante sana, karibu sana. You are welcome, Pastor Josh.
Thank you, sir. It is a pleasure to be on the set with you.
Asante, ni baraka sana kuwa pamoja na sisi. You're most welcome, it's our pleasure as well.
It's a great privilege and honor just to be here in the studio and just to speak a word of encouragement to all the viewers.
Yaani ni kwa heshima na neema kuwepo mahali hapa katika studio hizi ili niweze kunena neno la kumtia moyo kila mtazamaji.
A very big thank you to Joy Gospel TV and Bishop Dixon
Nataka niseme asante sana kwa Joy Gospel TV na Askofu Dickson
for hosting me this morning.
kwa kuweza kuwa pamoja na mimi asubuhi ya leo.
I pray that you are going to be blessed,
Naomba kwamba wewe uweze kubarikiwa
and the anointing that's in the studio
kwa upako ambao uko katika studio hii.
is going to reach you right in your home.
Itaweza kufikia popote ulipo nyumbani kwako.
I believe that God is speaking a new word in the season.
Naamini kwamba Mungu anasema neno jipya katika msimu huu.
So very quickly, I'm just going to get to the Word of God.
Haraka haraka nitakwenda katika maneno ya Mungu.
Mark chapter 2.
Katika kile kitabu cha Marko sura ya 2
The Bible says, and again he entered Capernaum,
nasema, basi tena akaingia katika mji wa Kapernaum.
and after some days it was heard that he was in the house.
Na baada ya siku ikasikika kwamba yuko katika nyumba.
And when many people heard that Jesus was in this house,
Na baada ya watu wengi kuweza kusikia kwamba Yesu yuko katika nyumba hii, wakakusanyika kwa pamoja.
they gathered together. So there was no longer any room to receive anyone else.
Kwa hiyo hapakuwepo nafasi tena ya kuweza kumpokea mtu mwingine tena.
The place was full even to the door.
Na sehemu hiyo ya nyumba ilikuwa imejaa hadi kwenye milango.
And the Bible says that Jesus preached the word.
Na Biblia inasema Yesu akahubiri Injili.
And as he preached the word, there came to him a man
Na alipohubiri Injili, na akaja kwake mwanaume
who was a paralytic,
ambaye alikuwa amepoza,
and he was carried by four men.
alikuwa amebebwa na watu wanne.
And when they could not get near to Jesus
Na kwa sababu hakuweza kufika karibu na Yesu
because of the huge crowd,
kwa sababu ya umati wa watu, wakaamua
they decided they're going to uncover the roof.
kwamba wataweza kufunua juu ya dari,
So they lowered the man on the mat
kwamba waweze kumshusha mtu kwenye kigodoro kupitia hapo juu ya dari,
through the roof, and they laid him right near Jesus.
na wakamuweka karibu na Yesu.
And when Jesus saw their faith,
Na pale ambapo Yesu alipoona imani yao,
he said to the paralytic,
alisema kwa yule mtu aliyepooza,
"Son, your sins are forgiven.
mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
Arise, take your bed and walk."
Amka, chukua godoro lako na uondoke.
And immediately
Na hapo tu
the man was cured of his paralysis.
huyo mwanamume aliweza kupona kupooza kwake.
Now, this is a famous story
Yaani hii ni hadithi maarufu sana
of a man that was bedridden,
kuhusiana na mwanamume ambaye yeye alikuwa amelala kwa muda mrefu,
betrayed by sickness,
ambaye alikuwa amedanganywa na uongo,
and battered down to a bed.
na alikuwa amedanganya kiasi cha kwamba ikafikia amelazwa.
This sickness stole his life from him.
Naye ugonjwa huu uliiba maisha yake kutoka kwake.
He lived most of his life on a bed
Aliishi maisha yake mengi akiwa kitandani,
and was at the mercy of many people who could help him.
na alikuwa katika huruma ya watu wengi ambao wangeweza kumsaidia.
Thank God for faithful friends.
Yaani namshukuru Mungu kwa watu wenye marafiki wenye imani.
One day, his four friends,
Usiku mmoja marafiki wake wanne
they heard that Jesus was in town.
Walisikia kwamba Yesu yuko katika mji,
And they brought their paralyzed friend to Jesus.
wakamleta ndugu yao ambaye alikuwa amepoza kwa Yesu.
But when they got to the place,
Lakini walipofika katika hiyo sehemu
it was so full of people
ilikuwa imejaa na watu,
that they could not enter in.
kwamba kiasi cha kwamba hawezi kuingia.
The friends had few choices.
Ni marafiki walikuwa na maamuzi au chaguzi chache chache,
We take our friend back disappointed,
kwamba tumchukue tumrejeshe ndugu yetu tukiwa tumekata tamaa
and he will still remain the same.
na bado atabakia vile vile.
We can try and wait
Tunaweza tukajaribu tukasubiri
to see if we can get an audience with Jesus.
tuone kama tunaweza tukapata nafasi ya kukutana na Yesu,
But because of so many people,
lakini kwa sababu ya watu wengi, hao marafiki walikataa kukataliwa, wakaamua
these friends refused to be refused. They decided, we came too far
tumekuja kutoka mbali
and we're not taking no for an answer.
na hatutachukua hapana kuwa ndio jibu letu.
The Bible says the kingdom of God suffered violence,
Biblia inasema hivi kwamba ufalme wa Mungu umeteseka kwa mateso mengi,
but the violent take it by force.
lakini wale watu wenye hasira ndio wanachukua hiyo ufalme wa Mungu kwa nguvu.
Some of you that are watching me right now,
Watu wengine nyie ambao mnaniangalia hivi sasa,
we need to become aggressive in the spirit
tunatakiwa kuwa watu wenye hasira katika ulimwengu wa roho
and take what belongs to us.
na kuchukua kile kilicho chetu.
If God said you'll be healed,
Kama Yesu alisema utapona,
then you shall take your healing.
naomba upokee uponyaji wako.
If God said you are the head
Na kama Yesu amesema utakuwa kichwa na sio mkia,
and you are not the tail, then you got to take it by force.
kwa hiyo lazima uichukue kwa nguvu.
If God said He give you the ability to create wealth,
Kama Yesu alisema, kama Mungu alisema atakupa uwezo wa kutengeneza fedha au utajiri, basi lazima uchukue hilo kwa nguvu.
then you take it by force. If God promised you'll be blessed,
Kama Mungu aliahidi utabarikiwa,
then it's time to take it by force.
basi ni wakati wa kuchukua kwa nguvu.
Church, we need to be adamant in the spirit.
Kanisa lazima tuwe watu ambao hatusikii chochote katika ulimwengu wa roho.
Be adamant in your faith.
Yaani sisi tuwe watu wasio yumba yumba katika ulimwengu, katika imani,
And refuse to be refused.
na tukatae kukataliwa
And take what is yours.
na kuchukua kile kilicho chako.
The enemy has come to steal your wealth.
Adui amekuja kuiba utajiri wako, ameiba amani yako, amechukua na kuiba furaha yako, ameiba uwezo wako kifedha.
He has stolen your peace. He has stolen your joy. He's stolen your health. But today is a new day.
Lakini leo ni siku mpya,
Today is a new anointing coming to you.
lakini leo hii ni upako mpya unakuja kwako.
It's a new season.
Yaani ni msimu mpya, ni wakati
It's time for stolen goods to be returned.
kwa vitu vilivyoibwa kuweza kurudishwa.
The four friends refused to take no for an answer.
Marafiki wanne walikataa kupokea hapana kama jibu.
Whenever you come to the house of God,
Kila wakati unapokuja nyumbani mwa Bwana,
know that Jesus will be present.
just ujue kwamba Yesu atakuwepo mahali
And all good gifts come from him.
na kila kitu kilichochema kinatoka kwake.
When you come to the house of God, make your demand.
Unapokuja nyumbani mwa Bwana, tamka mahitaji yako.
State your claims.
Naomba utaje yale ambayo unayahitaji.
He's a God who's able to deliver.
Yaani ni Mungu ambaye anaweza kutupa.
He's a God who's able to do exceedingly and abundantly
Ni Mungu ambaye anaweza kufanya kwa zaidi tunavyofikiri na zaidi ya viwango,
above what you can think or imagine.
zaidi ya vile ambavyo tunaweza kufikiria na kutafakari.
The crippled man
Yule mtu ambaye alikuwa amepoza, alipokuja siku ile hakuweza kuingia.
came that day and could not enter. His friends took him up to the roof,
Marafiki zake wakamchukua na kumpeleka kwenye paa,
lowered him down to the feet of Jesus.
wakamshusha katika miguu ya Yesu.
As I'm speaking right now, God is ready to touch your spirit.
Napoongea hivi sasa, yuko tayari, Mungu yuko tayari kugusa roho yako.
You can catch this and shout a big amen in your home.
Unaweza ukapokea hivi, unaweza ukapiga kelele na kusema amen kubwa nyumbani mwako.
The man came in through the roof,
Yule mtu alishusha kutoka katika dari, lakini alipoondoka Aliondoka kutokea katika mlango.
but when he left, he left through the door. Oh, hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
He did not go back to the roof.
Hakurudi tena katika dari.
He came in through the roof,
Alitoka kupitia dari, lakini alitoka kupitia mlango.
but he left through the door. This is what Jesus can do for you.
Hivi ndivyo Yesu anaweza kufanya kwako.
You come in one way,
Unatoka, unaingia kupitia mlango mmoja, lakini ukatoka kupitia mlango mwingine.
but you will leave another way. You come in sick,
Unaingia ukiwa ni mgonjwa, lakini ukatoka ukiwa umepona.
but you will leave healed. You come in broken,
Ukaingia ukiwa umevunjika, lakini ukatoka ukiwa umebarikiwa.
but you will leave blessed. You come in depressed, discouraged and despondent,
Ukiingia ukiwa umevunjika moyo, umekatishwa tamaa,
but you will leave encouraged.
lakini ukitoka ukiwa umejazwa, ukitoka ukiwa umeinuliwa.
You will leave elevated. You come in unemployed.
Ukaingia ukiwa huna kazi,
The man of God will prophesy your employment.
lakini mtumishi wa Mungu ataweza kutabiria kazi yako.
You see, when you come to the house of God,
Unajua, unapoingia nyumbani mwa Bwana,
when the man of God speaks,
pale ambapo mtumishi wa Mungu anapoongea,
this is the blessing you came for.
hiyo ni baraka ambayo ulijia.
When the man of God says you will have a house,
Pale ambapo mtumishi wa Mungu anasema utakuwa na nyumba, utakuwa na gari, utakuwa na kazi, utakuwa na pesa.
you will have a car, you will have a job, you will have money, this is what you came for.
Hivyo ndivyo ambavyo ulikuja kwa ajili yake.
1 month later, when you get the job, when you get the car, this is not the blessing.
Mwezi mmoja baadaye, unapopata kazi, unapopata gari, hiyo sio baraka.
What the man declared
Ile ambacho mtumishi wa Mungu alitamka ndio baraka yenyewe.
is the blessing. When you get the car, it is the manifestation of the blessing spoken.
Unapopata gari, yani ni udhihirisho wa baraka iliyotamkwa.
So when you come to the house of God, catch everything the man of God says.
Unapokuja nyumbani mwa Bwana, lazima ukamate kila kitu ambacho mtumishi wa Mungu anakitamka.
So if you come in torn and broken,
Kama utaingia ukiwa umevunjwa na umekatishwa tamaa,
you will leave restored and full of power.
unaweza ukarudi ukiwa umerejeshwa na una nguvu.
Somebody is watching me today.
Kuna mtu ananiangalia hivi leo.
God is getting ready
Mungu yuko tayari kuachilia furaha yako.
to release your joy. Your peace is coming back to you.
Imani yako inarudi kwako.
Your fire is coming back to you.
Moto wako unakuja kwako wewe.
Your anointing is coming back to you.
Upako wako unakuja kwako wewe.
Your glory is coming back to you.
Utukufu wako unakuja kwako wewe.
And church, this is what the Holy Spirit told me.
Hii ndilo ambalo Roho Mtakatifu aliniambia kwamba hii television ambayo tuko nayo,
This TV channel, Joy Gospel TV,
hii Joy Gospel TV,
is going to be like the four friends.
itakuwa kama kioo cha mbele
This is going to bring the message of hope
ambayo italeta ujumbe wa tumaini ya Yesu Kristo
of Jesus to the people that are sick,
kwa watu ambao walio wagonjwa, kwa watu ambao waliokatwa tamaa, kwa watu ambao wamevunjika, watu ambao hawana uwezo, wamepooza,
to the people that are down, to the people that are broken, to the people that are paralyzed, ones that are ready to give up on life.
wale ambao wako tayari kuweza kukata tamaa katika maisha.
This channel
Hii television channel
will become their last hope.
itakuwa tumaini lao la mwisho.
Many will come to know Jesus Christ
Wengi watakuja kumjua Yesu Kristo na nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
and the power of our Lord Jesus Christ. I invite you.
Na kualika wewe, nilikuwepo asubuhi ya leo
I was there this morning at Zanzibar International Christian Center.
katika kanisa la Zanzibar International Christian Center.
There is power in that place.
Kuna nguvu mahali pale.
As a prophet, I've come all the way from South Africa
Mimi kama nabii nimetoka mbali huko Afrika Kusini kuja kutamka kwamba upo msimu mpya ambao unakuja katika kanisa,
to declare there is a new season that's coming to this church and to this Joy Gospel TV.
ambao unakuja katika kanisa channel ya Joy Gospel TV.
Many times, the enemy had plans to close this station down,
Nyakati nyingi, mara nyingi shetani alikuwa na mpango wa kufunga hiki kituo hiki cha TV, kusambaratisha uongozi wa kituo hiki,
to attack this leadership. But no, today, what God has blessed, no devil can curse.
lakini hapana, pale ambapo Mungu amebariki, hamna shetani yoyote ambaye anaweza kalaani
What God has honored,
kile ambacho Mungu amekiheshimu.
no one can dishonor.
Hamna yeyote ambaye anaweza kavunja heshima yake.
What God has favored,
Pale ambapo Mungu ameacha neema yake, hamna yeyote ambaye anaweza kakatisha neema yake.
no one can stop it. What God has remembered
Kila ambacho Mungu amekikumbuka Haiwezi kusahauliwa.
cannot be forgotten. I prophesy this morning,
Natabiri hili asubuhi ya leo kwamba hili kanisa
that this church, Zanzibar International Christian Center,
Zanzibar International Christian Center
and Joy Gospel TV,
na Joy Gospel TV tutafanikiwa.
you shall prosper. I prophesy many will be saved.
Natabiri wengi wataokolewa.
I prophesy you will be saved, sanctified, filled with the Holy Ghost.
Natabiri yani mtaokolewa, mtatakaswa na kujazwa na Roho Mtakatifu.
I prophesy Bishop Dickson Kaganga
Natabiri kwamba Askofu Dickson Kaganga
will become a household name.
atakuwa ni jina kubwa mahali hapa.
He shall speak, and sickness and disease will leave in Jesus' name.
Atatamka, magonjwa na kila aina ya udhaifu vitaondoka katika jina la Yesu Kristo.
I prophesy today, people that are watching, you are barren, you will become fruitful, and you shall multiply.
Na tabiri leo hii kwamba watu wanaoangalia wenyewe ambao mlikuwa hamwezi kuzaa, mtaweza kuzaa tena na mtaongezeka zaidi.
I prophesy everyone connected to this TV station
Na tabiri kwamba kila mtu ambaye ameunganikwa na televisheni hii
and connected to the vision of Bishop Dickson,
na ameunganikwa katika maono ya Askofu Kaganga, mtafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
you shall prosper in the name of Jesus. May the Lord bless you, and may the Lord keep you, and may the Lord favor you.
Naomba Mungu awabariki. Naomba Mungu akutunze na Mungu akupendelee.
May God do for you what no man can do.
Naomba Mungu afanye kwa ajili yako kile ambacho mwanadamu yoyote hawezi kufanya.
I invite you, taste and see that the Lord is good.
Na kualika wewe kwamba onja na uone kwamba Mungu ni mwema.
Even as I'm seated in this studio,
Na hata nilivyokaa katika studio hizi,
there is a glory that is coming to you.
upo utukufu ambao unakuja kwako.
I'm going to take a few minutes just to pray.
Nitachukua dakika chache kuweza kuombea
And then I'm going to give you a direction.
na nitakupa pia mwelekezo.
The Bible says, he who receives a prophet
Biblia inasema hivi, yule ambaye anampokea nabii
shall receive a prophet's reward.
anapokea zawadi ya kinabii.
What is the reward of a prophet?
Je, ni zawadi gani ambayo anapokea kinabii?
The reward of a prophet,
Zawadi ya kinabii
2 Chronicles 20:20.
katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati wa pili,
If you believe in the Lord your God,
kwamba ukiamini katika Mungu Bwana wako na utaweza kuinuliwa.
you will be upheld. If you believe in his prophets,
Kama utaamini katika manabii wake utafanikiwa.
you shall prosper. Prosperity
Kwamba mafanikio
comes from the word shalom.
inatokana na neno shalom.
Shalom means peace.
Shalom inamaanisha amani.
Nothing broken, nothing missing, and nothing lacking.
Hamna chochote kilichovunjika, hamna chochote kilichopotea na hamna chochote kilichopungukiwa.
Many of you are watching.
Ninyi wengi wenu ambao mnaangalia,
There is a grace that's on my life that will locate you.
kuna neema ambayo iko juu ya maisha yako ambayo itakutafuta.
As I pray for you, stretch your hands towards the TV.
Napokuombea wewe, naomba unyoshe mkono juu ya TV popote ambao unaangalia,
From wherever you are watching, receive the grace of prosperity
pokea neema ya mafanikio ya kifedha ambayo inakuja nyumbani kwako.
that is coming into your home. Let's pray.
Naomba tuombe.
Father, in the name of Jesus, I've come to you this morning in the power of the Holy Ghost.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako asubuhi ya leo na nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
I declare this morning, God, that no weapon formed against your people shall prosper.
Natamka asubuhi ya leo kwamba hamna kifaa chochote kilichotengenezwa kinyume na watu itafanikiwa.
No weapon raised against them shall prosper, because they are called to prosper.
Hamna chochote kilichoinuliwa kinyume yao kitafanikiwa, kwa sababu wameitwa ili wafanikiwe.
I condemn every word.
Nakemea kila aina ya neno, nakemea kila neno linalotamkwa juu yao katika jina la Yesu Kristo,
I condemn every word spoken against them in the name of Jesus. For this is the heritage of the sons of God.
kwa sababu hayo ndio urithi wa watoto wa Mungu,
For the Lord is our light and our salvation.
kwa sababu Mungu ni nuru yetu na wokovu, na chochote
Lord, in whom shall we be afraid? I declare and decree today, those that are sick, be healed in the name of Jesus.
natangaza na kutamka leo kwamba wote walio wapone katika jina la Yesu.
For by the stripes of Jesus you are healed.
Kwa kupitia vipigo vya Yesu Kristo umepona.
I speak against every disease now in the mighty name of Jesus.
Natamka kinyume na kila magonjwa katika jina la Yesu.
I declare healing over your body.
Natamka hili juu uponyaji, natamka uponyaji juu ya moyo wako katika jina la Yesu.
I declare healing over your mind. In the mighty name of Jesus, receive your healing.
Pokea uponyaji wako, pokea ufunguzi wako, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Receive your deliverance. Receive your power in the mighty name of Jesus. Amen. Amen.
Amen.
If there's anyone watching today,
Kama yupo yeyote ambaye anaangalia leo hii
and if you're not made Jesus as Lord and Savior of your life,
na kama hujamfanya Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
and now's a good time to make him Lord and Savior.
na huu ni wakati mzuri wa kumfanya yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
You can call in.
Unaweza ukapiga simu,
There's going to be numbers on your screen,
kuna namba ambayo inatembea kwenye kioo chako,
and you can give your life to Jesus.
unaweza ukampa Bwana Yesu maisha yako.
I'm going to say a simple prayer.
Naomba niseme maombi haya mafupi.
You say the prayer after me, and then you can call the number
Naomba seme maneno maombi haya baada ya mimi. Na utapiga simu namba hii
and get to know who the church is.
ili uweze kujua kanisa hili liko wapi.
And they will welcome you into the body of Christ.
Na watakukaribisha wewe katika mwili wa Kristo.
So those of you that are watching today,
Kwa wale ambao wanaangalia leo hii, umesikia maneno haya
and you heard this word, and it's going to change your life forever.
na itabadilisha maisha yako milele.
It is one of the greatest decisions you can make
Maamuzi sahihi na makubwa unaweza kufanya
to know Jesus as Lord and Savior.
kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
It's a simple prayer.
Naomba maombi haya mepesi.
Just say after me,
Naomba usiongee baada ya Bwana Yesu, nakualika wewe katika maisha yangu.
Lord Jesus, I invite you into my heart. I believe that you died on the cross for me,
Naamini kwamba ulikufa pale msalabani kwa ajili yangu mimi, na siku ya tatu ulifufuka tena.
and on the third day you arose. I receive you as my Lord and Savior.
Na kupokea huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Write my name in the Lamb's Book of Life.
Andika jina langu katika kitabu cha mwanakondoo cha maisha.
And from today, I will serve you the best I know how.
Kuanzia leo nitakutumikia wewe kwa ubora ambao mimi sijaweza kujua kwanza, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Welcome to the family of God.
Karibu sana katika familia ya Mungu.
Please call the number that's on your screen
Naomba upige simu katika namba hii ambayo iko kwenye kioo chako, kwamba ufike katika kanisa bora na watakukaribisha wewe katika familia ya Mungu.
so you can get into a good church, and they will welcome you into the family of God. Now, very quickly, I want to speak something before I go off air.
Sasa haraka haraka, naomba niseme kitu kabla sijatoka hapa hewani.
This station
Hii kituo hiki cha TV
is coming to you as a blessing.
kinakuja kwako kama baraka, na watu wengi
And many people all over the world
ulimwenguni pote watabarikiwa, wataponywa, wataokolewa.
will be blessed, will be healed, will be delivered. Even as I'm speaking,
Hata ninavyoongea hivi sasa,
there's two people watching me now.
wapo watu wawili wananiangalia hivi sasa.
You want to end your life.
Unataka kumaliza maisha yako,
You thought 3 times to kill yourself.
umefikiria mara tatu kujiua mwenyewe, lakini Mungu ananiambia ipo tumaini kwa ajili yako, yapo maisha mazuri kwa ajili yako, utaendelea vizuri.
But the Lord is telling me, there is hope for you. There is a good future for you. You will end well. I was speaking on TV in Brazil,
Nilikuwa naongea kwenye kituo cha television huko Brazil.
and the Lord told me about a certain person,
Mungu akaniambia kuhusiana na mtu fulani, na nikamwita huyo mtu kwa jina lake, na siku hiyo hiyo akaokolewa,
and I called them by name. And that day they got saved. And they were very blessed.
na walibarikiwa sana,
And today they are living for Jesus.
na sasa hivi wanaishi kwa ajili ya Kristo.
You are watching me.
Mnaniangalia,
Don't follow through
naomba usifuatilie
with what the enemy is speaking to your mind.
kile ambacho shetani anaongea na wewe katika mawazo yako.
You will not die before your time.
Hautakufa kabla ya wakati wako, utaishi.
You will live. So even as I'm coming to you this day,
Kwa hiyo hata napokuja kwako hivi sasa,
Joy Gospel has brought deliverance to these people.
Joy Gospel imeleta ukombozi kwa watu hawa.
I'm speaking to Shadrach.
Naongea na Shadrach,
I see him in the realm of the spirit.
namuona katika ulimwengu wa kiroho, na Mungu ananiambia
And the Lord is saying, God is going to cause you to travel.
Mungu atakusababisha wewe uweze kusafiri.
All the dreams you have in your heart,
Kila aina ya ndoto ulionayo katika moyo wako, kusafiri kwenda Uingereza.
to travel to London. God has heard your prayer.
Mungu amesikia ombi lako, itakuwa vyema.
It is going to be well. As I'm speaking, as the Lord is telling me.
Ninapoongea kama vile Bwana anavyoniambia.
So if you are watching us today,
Kwa kama unaangalia leo,
I'm giving you a strong direction from the Lord
nakupa maelekezo muhimu kutoka kwa Bwana
for this station to reach many parts of the world.
Kwamba hiki kituo kuweza kufika kila pembe ya dunia.
We are looking for godly partners,
Tunaangalia watu ambao tutaungamana pamoja nao,
people of covenant
watu ambao watakuwa wa maagano,
that can partner with us
ambao wanaweza kuagana pamoja na sisi
and let the gospel go throughout the world.
na kusababisha kwamba injili iende ulimwenguni.
And God will use Joy TV
Na Mungu atatumia Joy Gospel TV
like the four friends
kwamba marafiki au wanne
that brought deliverance to their friend.
walioleta wokovu kwa ukombozi kwa huyo mwenzao.
Your support in prayer
Uwezo wako, usaidizi wako katika maombi
is much appreciated.
unashukuriwa sana.
But as a prophet, I'm going to give you a strong direction.
Lakini mimi kama nabii naomba nikupe maelekezo sahihi.
Those of you can call in.
Wale ambao tunaweza tukapiga,
You can call in this very minute.
unaweza kupiga dakika hii hii.
And I want you to sow a seed,
Nataka uweze kupanda mbegu, mbegu ya maagano kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya furaha yako, na kwamba Mungu ataweza kurejesha.
a covenant seed for your deliverance, for your healing, for your family, for your joy, and God will restore. I want to give you a specific direction I heard from the Lord.
Nataka nikupe maelekezo ya umakini sana ambayo nimesikia kwa Mungu.
If you can sow a seed of 20,000 shillings,
Kama unaweza ukapanda mbegu ya 20,000,
I want you to get onto the phone.
naomba uchukue simu yako hivi sasa.
I want you to contact the number on your screen.
Naomba uweze kupiga simu kwa namba hiyo ambayo inatembea kwenye
Do you have bank details?
Yes.
It's on the screen. Your bank details are on the screen.
Na taarifa za kifedha ziko hapa.
I want you to put your name on it.
Naomba uweke jina lako mahali hapo.
I want you to put your name as a reference
Naomba uweke jina lako kama kumbukumbu
and say, I'm sowing according to the direction of the prophet.
kwamba mimi napanda mbegu kutokana na maelekezo ya nabii.
And I want you to become a witness
Na nataka wewe uwe shahidi
to the manifestation
kwa udhihirisho,
of a 7-day miracle.
kwamba kwa udhihirisho wa muujiza katika siku 7.
As you sow that seed,
Unapopanda mbegu hii
in 7 days, God will locate you.
katika siku 7 Mungu atakutafuta wewe.
In 7 days, God will visit you.
Katika siku 7 Mungu atakutembelea.
In 7 days, you shall see a breakthrough.
Na katika siku 7 utapata kufunguliwa.
If I be a prophet of God, you shall testify.
Na kama mimi ni nabii wa Bwana, na wewe utakwenda kushuhudia.
You shall call in.
Utapiga simu.
After you sow your seed, you will call in and say, look what the Lord has done.
Baada ya wewe kupanda hii mbegu, utakwenda kupiga simu na kusema, Mungu, mimi sielewi
My God is faithful.
kwamba Mungu wangu ni mwaminifu.
Every country that I've traveled,
Kila nchi nilikoenda,
40 countries around the world,
nchi 40 ulimwenguni kote, nimeona mkono wa Bwana.
I saw the hand of God. Giving is for your living.
Kwamba kutoa ni kwa ajili ya kuishi kwako,
When the seed leaves your hand,
kwamba pale ambapo mbegu inapoacha mkono wako
it will never leave your life.
haiwezi kuacha maisha yako.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
This is the word that I heard for the Lord, from the Lord.
Hii ni neno ambalo nimesikia kutoka kwa Bwana,
It is a season
kwamba ni msimu,
of Mimshak.
kwamba ni msimu wa kuweza kutikiswa,
Mimshak means expansion.
kwamba huku kutikiswa kwenyewe kunamaanisha kuweza kuongezeka.
As you sow that seed,
Unapopanda mbegu hiyo utaongezeka.
you will expand. God will stretch you to the left and to the right.
Mungu atakuongeza kulia na kushoto.
The anointing of expansion will look at you.
Upako wa maongezeko utakutafuta wewe.
There are 20 businessmen.
Unafanya biashara 20, mnaniangalia.
You are watching me. There is 15 of you from Tanzania.
Kuna 15 kati yenu ambao mnatokea Tanzania.
God is about to bless your business.
Mungu yuko mahali hapa kuweza kubariki biashara yako.
As you sow that seed,
Unapopanda mbegu hiyo utashuhudia.
you will testify. Brand new clients will come to you.
Naomba wateja wapya watakuja kwako.
God has not let my word fall to the ground.
Mungu hajaruhusu maneno yangu yaweze kudondoka katika udongo.
I declare and decree,
Natangaza na kutamka,
you shall see the hand of the Lord.
utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. God bless you.
Mungu awabariki sana.
That's my time.
Huo ndio muda wangu.
Thank you so much.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.